Lakini imani za walokole wa leo zimejengwa juu ya misingi ya waganga wa kienyeji. Hapo nisema kwamba Bwana Jehova ndiye mwamba wa milele, ndiye mwamba imara. Maisha mengine yoyote ambayo utayapata nje na Yesu yatakuwa siku.
Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Nina wasalimu nyote kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaendelea kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ama neema hii ambayo ametuneemia ama kunineemia kuwepo mbele zenu usiku ama jioni ya leo. Ni kweli nimekaa kimya kwa muda mfupi sana, walakini tumshukuru Mungu sana kwa neema hii ambayo ametupea. Imempendeza Mungu niweze kuwa mbele zenu jioni ya leo. Ninazidi kumshukuru Yesu kwa fadhili na upendo wake mwingi sana kwa ajili ya maisha yetu ya roho na ya mwili. Kwa kweli Mungu anazidi kuwa mwema, anazidi kuwa baba upande wetu, anazidi kutulinda katika yote, anaendelea kutuwezesha, kutupigania kwa wale ambao tunayaona na mengine hatuyaoni. Sipendi kuongea sana siku ya leo, natamani tuweze kutiana moyo, tutiane moyo na tuweze kuelekezana mahali sahihi pa kukimbilia wakati wa shida. Kitabu cha Daudi kiitwacho Zaburi. Kitabu cha Daudi kiitwacho Zaburi. Zaburi 46 mstari wake nianze moja. Somo hili ulifuate vizuri. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Mungu kwetu sisi, sisi tumchae Mungu, huyo Mungu tumchae, huyo kwetu sisi ni kimbilio. Kitabu cha Daudi kiitwacho Zaburi 46:1 naanzia pale. Maandiko anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Sio tu kimbilio, bali ni kimbilio na nguvu. Bwana asifiwe sana. Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso ama wakati wa shida. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Mtu wa Mungu, nataka unifuate kwa makini sana. Sipendi kuongea sana siku ya leo. Nataka unifuate kwa makini sana. Kwa makini sana. Mungu kwetu sisi, Mungu sio kimbilio kwa kila mtu, hapana. Mungu sio tegemezi kwa kila mwanadamu, hapana. Maana kuna wengine ambao kimbilio lao ni waganga wa kienyeji wakati wa shida. Basi sana. Yaani wakati wa shida, wanapoingia katika shida zozote, Mungu kwao sio kimbilio, bali kimbilio lao wanapokimbilia kutafuta msaada ni kwa waganga wa kienyeji. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ni kwamba Mungu kwetu sisi, yaani sisi tumchae huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwetu sisi tumchae Mungu, kwetu sisi huyo Mungu huyo ni kimbilio. Kwani kwa hali zozote, kwa tabu zozote, kwa mazingira yoyote, katika ugumu wowote, katika shida zozote, haijalishi tumepigwa namna gani, tunaumwa namna gani, tumefilisika namna gani, tumeteswa namna gani, uchumi umeshuka namna gani, yaani kivyovyote, huyo Mungu huyo kwetu sisi ni kimbilio. Bwana asifiwe sana. Huyo Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Yaani walokole Mungu kwao ni kimbilio. Kwetu ni nguvu, alafu ni msaada utakaoonekana tele wakati wa shida. Bwana asifiwe sana.
Nataka leo tuweze kutiana moyo kidogo, watu wa Mungu. Leo tutiane moyo, tukumbushane haya, maana tumekuwa Wakristo ambao tuna imani za ajabu sana. Kabla ya kuja kwa Mungu kutafuta msaada, tunahakikisha waganga wa kienyeji wote tumewamaliza. Kule kukishindikana, tunatafuta Mungu. Hapo ndiko ambako tumefelia sana walokole. Yaani tumetembea pote duniani kutafuta msaada kwa wanadamu. Baada ya kushindikana huko kwa wanadamu, tunamfuata Mungu sasa. Lakini maandiko kwa wazi kwamba msiwatumainie wakuu, msiwatumainie wanadamu kwa asilimia zote. Na ndio maana ni Wakristo, lakini kwa asilimia kubwa tayari wamelaaniwa. Yeremia kwazi, na alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, kuwa msaada wake. Yaani kuwa kinga, yaani kumtumainia mwanadamu kuliko kumtumainia Mungu, mtu na alaaniwe. Ni kweli, si vibaya kuwatumainia wanadamu, ama si vibaya kuomba msaada kwa wanadamu, lakini unapoanza sasa kuwapa wanadamu nafasi kubwa sana kwenye maisha yako kuliko kumpa Mungu nafasi kubwa, moja kwa moja unaanza kuharibu mambo fulani katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kweli Mungu asilimia kubwa anatumika na wanadamu. Mungu anasaidia wanadamu kupitia wanadamu kwa asilimia kubwa, ni hivyo. Lakini the moment Mungu anatumia mwanadamu ili kusaidia wewe, haina maana kwamba tumaini lako, akili zako, mawazo yako yote yamwelekee mwanadamu. Hapana. Mungu ametumia mwanadamu ili wewe mwanadamu upate msaada. Wazi sana. Na si kwamba akili zako, mawazo yako na vingine vyote vikimbilie ama vimtazamie mwanadamu kwa asilimia zote. Hapana. Anakusaidia wewe kupitia mwanadamu ili Mungu utukufu urudi kwake. Lakini bahati mbaya sasa tumekuwa na walokole ambao Mungu kwao ni kimbilio la mwisho. Yaani wanahakikisha wanamaliza vijiji vyote ama sehemu zote za waganga wa kienyeji, alafu kule kukishindikana wanakuja kwa Mungu sasa, eti Mungu Baba, e Baba, e Baba. Lakini hapana, Mungu kwetu sisi hapa, sisi wa Kristo ni kimbilio, sio tu kimbilio, ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa shida. Wengine wakati wa raha wanamtukuza Mungu sana, wanamtukuza sana, lakini wapatwapo na shida wanamwacha Mungu kukimbilia kwa waganga, kukimbilia kwa wakuu, kwamba msaada wa Mungu unakawia, Mungu anakawia bwana, twende kwa waganga wa kienyeji, lakini bila kujua anajiua mwenyewe. Hakuna dhambi yoyote itamwacha mwanadamu salama katika mazingira yote. Okay. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka mlima moyoni mwa bahari. Niende kwenye andiko hili. Niende kwenye andiko hili haraka haraka hapa. Leo tu nimefungua maandiko ya Zaburi leo. Leo tu ni Zaburi kwa sababu ya kutiana moyo, kwa sababu Zaburi 3:3 anasema, lakini wewe Mwenyezi Mungu u ngao yangu kila upande, kwako napata fahari na ushindi wangu. Kwamba Mwenyezi Mungu, wewe u ngao, u msaada wangu, u kimbilio langu, u nguzo yangu pande zote. Kwako napata fahari na ushindi. Mkristo, Kama Mkristo, msaada wake hauwi kwa waganga wa kienyeji. Mkristo kama Mkristo, unapoumwa usiwatumainie wakuu, usiwatumainie wanadamu kwamba sijui nitafute mwanadamu anisaidie. Hapana. Unapopata shida yoyote, akili yako ikuelekeze kwa Mungu, mawazo yako yaelekee kwa Mungu, mawazo yako yaangalie ukubwa wa Mungu na sio ukubwa wa tatizo. Bahati mbaya sasa, wengi wanapoingia kwenye shida wanaangalia ukubwa wa shida kuliko ukubwa wa Mungu, na ndio maana inafika mahala wanafeli sana, wanaishia kwenye waganga wa kienyeji. Kwa nini? Kwa sababu wanaona ukubwa wa tatizo kuliko ukubwa wa Mungu. Ndio maana Mungu asilimia kubwa anashindwa kufanya vitu kwa watu, kwa sababu watu wanaangalia ukubwa wa tatizo, wanaona ukubwa wa tatizo kuliko ukubwa wa nani? Wa Mungu aliye juu sana. Sasa bahati mbaya Wakristo wengi hapo ndiko ambako wamefilia. Wakiumwa wanawafikiria waganga hospitalini, si vibaya, lakini waganga hao kama Mungu hajaruhusu upone utakufa. Kama Mungu asipoingilia kati utakufa. Ni kweli wana madawa ambayo kwa kweli ukianywa wanapona, lakini Mungu akisema hautapona umeenda. Kwa nini? Akili zako, mawazo yako yanakimbilia kwa waganga. Unapojaribiwa, hey, mimi, hapana, mtu wa Mungu, hapana. Yuko Mungu ambao huyo ukimtumainia, utakuwa salama wakati wowote. Sikia maandiko haya, Zaburi 62 66 na 2:2. Yeye peke yake ndiye mwamba na wokovu wangu. Sikia kwa makini sana mtu wa Mungu. Yeye peke yake, nani huyo Mungu? Ndiye mwamba na wokovu wangu. Yeye ni ngome yangu, ni ngome yangu, sitatikisika. Kwamba yeye ni mwamba na wokovu wangu. Hapo alisema kwamba Bwana Jehova ndiye mwamba wa milele, ndiye mwamba imara, ndiye mwamba uokoayo. Sasa kwamba huyu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu. Kwa hiyo yeye ndiye wokovu wangu wakati wa shida, yeye ndiye msaada wangu wakati wa shida, yeye ndiye kimbilio langu wakati wa shida, yeye ndiye mshindi wangu wakati wa shida, yeye ndiye kimbilio langu na msaada wangu na wokovu wangu wakati wa magonjwa na wakati wengine wowote ambao nitahitaji msaada wowote kutoka kwake. Lakini imani za walokole wa leo zimejengwa juu ya misingi ya waganga wa kienyeji. Bwana asifiwe sana. Imani za walokole wengi wa leo zimejengwa juu ya misingi ya waganga wa kienyeji, zimejengwa juu ya misingi ya madawa. Imani za walokole zimejengwa juu ya misingi ya madaktari walioko hospitalini kuliko Mungu aliye juu sana. Imani za walokole wa leo, Mungu kwao anakuwa wa mwisho sana, wa mwisho sana, wa mwisho sana. Sikia maandiko haya, sikia maandiko haya. Mwenyezi Mungu ni mwanga wangu na wokovu wangu, ni nani nitakaye muogopa? Mwenyezi Mungu ni ngome yangu ya maisha yangu, sitamuogopa mtu yeyote. Kuna mtu mmoja ambaye alinitisha sana, anaitwa Vero, eti Vero, anaitwa Recho yule. Yule dada alinitisha sana, akasema ukiendelea kunifuatilia nitakupoteza ghafla duniani. Akasema mtu wa Mungu, unamtisha mtu ambaye tayari ameshakufa. Yaani unamtisha marehemu anayetembea. Yaani amenitisha sana, sijui nitakupoteza ghafla duniani utakufa. Lakini anasema kwamba ni nani nitakayemuogopa? Ni nani Mungu akiwa upande wangu, ni nani nitakayemuogopa? Sijui nitakuua, utakufa, utapotea.
Lakini bado mbona niko hai, sijapotea. Niko hai sana. Niko hai sana. Na nitaendelea kuwa hai sana. Zaburi 16:1. Unilinde e Mungu, maana kwako nakimbilia usalama. Watu wa Mungu, usalama wako hauwi nje na Mungu. Uzima wako, wokovu wako hauwi nje na Yesu. Kwa hiyo msaada mwingine wowote ambao utaupata nje na Yesu utakuwa siku moja. Wokovu mwingine wowote ambao utaupata nje na Yesu ni kujiua. Maisha mengine yoyote ambayo utayapata nje na Yesu yatakuwa siku moja. Kwamba nakimbilia kwako usalama, kwamba kwako ndiko kunako ulinzi wa milele. Walokole, watu wa Mungu, rejesheni imani. Rejesheni imani, imani rejee mahali pake. Imani rejee mahali pake, msiwe watu wa kutangatanga, yaani uko huku, uko huku. Hapana, imani itulie. Hebu jikaneni kwanza, jikaneni kwanza kwamba nikipatwa na shida yoyote mtakayemkimbilia ni Mungu na si mwanadamu yeyote na sio mganga yeyote. Sema andiko haya. Nalala na kupata usingizi kwa amani. Mwenyezi Mungu, wewe peke yako waniweka salama. Ukweli ni kwamba tunalala na kuamka si kwa mapenzi tulionayo sisi, eti si kwa mapenzi yetu wenyewe. Tunaamka kwa neema, kwa mapenzi ya Mungu. Kumbuka ni wangapi ambao tayari wameshakufa bado ni mzima. Eti wewe ndio mzuri sana, una sura nzuri sana, handsome, beautiful. Hakuna cha beautiful, hakuna cha handsome. Maana kuna ma handsome na ma beautiful ambao walikuwepo duniani, ambao walikuwa kama wewe, lakini leo hawapo. Hawapo. Mimi niko hai kwa sababu ni tajiri, ni maarufu. Kumbuka walikuwepo akina Michael Jackson, matajiri na maarufu. Wako wapi mtu wa Mungu? Kwa hiyo pumzi ulionayo, kulala na kuamka si mapenzi yako mtu wa Mungu, ni mapenzi ya Mungu, ni kwa neema ya Mungu. Lakini wengi mmejisahau. Wengi mmejisahau. Kiburi cha mioyo yenu kimewainua na kumsahau Mungu kwamba ndiye atupae uhai kila leo. Sipendi kabisa kuongea sana, lakini nitaisha tu kwenye dakika kama 20 hivi alafu nikumaliza. Nataka mtu wa Mungu, rejesha imani. Imani yako unaiwekeza kwa nani? Je, kwa wanadamu? Je, kwa waganga wa kienyeji? Je, au ni kwa Mungu? Ni kweli Mungu anatumia watu kwa ajili ya watu. Ni kweli. Ni kweli. Mungu ni watu. Mungu ni watu. Mungu ni kila tendo jema. Mungu ni matendo mema. Mungu ni matendo mema yafanywayo na wanadamu. Na ndio maana anasema kwamba wayaonapo matendo yenu mema wamtukuze Mungu aliye juu. Kwa hiyo Mungu ni mema. Mungu ni kila tendo jema alifanyalo mwanadamu yeyote. Kwa mtu wa Mungu, rejesha imani. Hebu muangalie, hebu kwanza angalia ukubwa wa Mungu na sio ukubwa wa tatizo. Kama aliwavusha wana wa Israeli katika jangwa kubwa namna ile, katika bahari ya Shamu namna ile, kama alipasua njia pasipokuwa na njia kwa wale, nina uhakika kwako pia atapasua njia. Kutapatikana njia ya kukutoa mahali kwenda mahali, lakini ukiwa safi mbele zake. Lakini ukiwa safi mbele zake. Mungu ni wa utaratibu, Mungu ni wa kanuni, Mungu ni kanuni. Mungu ni mtu wa Mungu ni Mungu wa utaratibu, Mungu ni wa kanuni. Pokea, jinyime. Kama Aliwaponya akina Shadraka, Meshaki na Abednego katika tanuru la moto. Ukiwa mwaminifu utapona katika shida ulionayo. Kama alimponya Danieli katika shida ile tundu la simba, wewe nawe atakupona mbona? Kama alimpa kibali Yusufu machoni pa mkuu wa gereza, na wewe utapata kibali tu ukiwa mwaminifu kama Yusufu. Bwana asifiwe sana. Sipendi kuongea sana watu wa Mungu. Sema ni kweli. Maana Mungu anitisha sana, nitakuua hivi na hivi. Mimi sifi.
So why do I start them and never finish them?
Mimi sifi. Duniani nipo sana hapa.
Due to something called law of systemic psychology.
Yaani hapa nipo sana. Utanitisha kuniua, lakini nipo sana. Kitabu cha Zaburi 125:1. Wamtumainio Bwana ni kama wamefananishwa, ni kama mlima Sayuni. Wamefananishwa na mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Recho alikuja na vitisho, na si tu Recho, na wengine wote, vitisho, nitakuua, nitakumaliza, lakini Bwana amelizunguka mfano wa milima Yerusalemu. Andiko la mwisho hili nimalizie Zaburi 124 mstari wake wa 7, nianzie pale. Tumeponyoka kama ndege kutoka mtego wa mwindaji, mtego umevunjika nasi tumeokoka. Tumeponyoka kama ndege kutoka mtego wa mwindaji, mtego umevunjika nasi tumtumainio Bwana, nasi tumkimbiliaye Bwana, mtego umevunjika nasi tumeokoka, tumepona. Wametia mitego kwa ajili ya kutunasa, lakini Daudi hakuweza kwenye Zaburi anasema Bwana hatatutoa sisi kuwa mawindo, naam atatuponya na mitego ya wawindaji wowote. Asili ya mtego waga huonekani, unategwa mahali ambapo hauwezi ukaona, lakini Bwana hutuokoa na mitego ya watu mfano wa hao. Watu wa Mungu, jipe moyo, mtumainie Mungu kwa moyo wako wote, zishike amri zake, mkiri yeye katika njia zako zote, naye atanyoosha mapito yako. Leo kuna andiko ambalo limenijia sana akilini mwangu nipo kazini. Kafikiria andiko la Mithali, nimesahau kama andiko la Mithali linasema kwamba usizitegemee akili zako mwenyewe. Akili zako mwenyewe. Kwamba umtumainie Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Nikatafakari andiko hili. Kwa maana hiyo sasa, kumbe kuna mengine ambayo kwa akili yangu sitoyaweza, nahitaji akili ya ziada kutoka kwa mzee. Kuna kule kukamili njia, kunyoosha mapito, kama ilikuwa imepinda ananyooka hivi. Siwezi bila Mungu, bila kumkiri yeye. Hakuwaza Warumi kwamba kwa moyo mtu uamini atakupata haki, kwa kinywa ukiri atakupata wokovu. Pendi kuongea sana. Tumeponyoka kama ndege kutoka mtego wa mwindaji, mtego umevunjika nasi tumeokoka. Nilikwenda mbali sana kufuata njia mbaya, nikamsahau Yesu anayenipenda kweli. Nina raha,
Na furaha. Yesu alinitafuta akaniokoa kweli, mimi wake siku zote, na sikufikiri siku nitakapodhihirishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhukumiwa naye. Nina raha na furaha. Yesu alinitafuta akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Dhambi zilinichokesha, nikageukia Mungu, akasema neno zuri la amani na furaha, nina raha, nina na furaha. Ni Yesu alinitafuta akaniokoa kweli, mimi wake siku zote.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa shida. Tumeponyoka kama ndege kutoka mtego wa mwindaji, mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Neema na amani ziwe nawe.